Chovu. Mke wangu. Mke wangu. Naona lala.
Jana nimechelewa kulala.
Mke wangu, unajua napenda sana nikae na wewe na nakuangalia. Lakini sasa kutokana na hali ya maisha iliyopo, acha mimi niwahi kazini.
Ndio, na mimi pia napenda kuwa na wewe.
Usijali, nitarudi mapema. Niandalie nguo mara moja, acha niwahi kazini.
Ah, mume wangu, nitambua kuwa huo ni wajibu wangu.
Basi fanya hivyo.
Ah. Mume wangu, suruali hapa, shati hapa na viatu vipo hapo.
Ndio. Nafurahi kutambua umuhimu huo. Basi ngoja nivae mapema. Okay.
Umependeza mume wangu.
Sana shindoje kupendeza jamani, kila kitu nanifulia, naniandaa vizuri. Kuna maneno mengi, ngoja niwahi kazini bwana.
Poa basi, usisahau kuniletea ndizi.
Usijali.
Ah, poa. Ah, mume wangu.
Nini tena?
Yaani nimeshajisahau kabisa, njoo nikwambie kitu.
Nini tena mke wangu? Nichelewesha bwana.
Yaani mume wangu nimeshajisahau kabisa kama huku ndani hakuna unga. Mboga zenyewe nimemalizia jana jioni.
Yamekuwa hayo tena? Na mke wangu leo nimeamka sina hata 100. Fanya kitu kimoja. Ndani ya nyumba ni kujiongeza. Chukua kindoo pale au kidishi, wafuata kina mwenzako kachumechume vimboga kule. Alafu peleke sokoni.
We. Tena naomba uishie hapo hapo. Yaani mimi naenda kuinua mguu wangu, naenda kutafuta mboga nikatafute pesa nje nikulishe wewe. Si ndio? Tena naomba uishie hapo basi, umenielewa?
Wewe mwanamke, umepiga kipita kuniambia mimi wewe unanyoshia kidole. Hii tabia umeanza lini?
Ndio, unadhani kama sijakunyoshea wewe nitamnyoshea nani?
Ina maana humu ndani labda bibi kwa ghafla huwezi kusaidia kwa lolote.
Vipo vitu nitakavyokusaidia, kwani hapo unaumwa?
Hebu njoo. Njoo, naona wewe mwanamke ushaanza kunizingua. Njoo. Haiwezekani, haiwezekani. Nasema tena haiwezekani. Bia mbili, kwa nini unisikii?
Haiwezekani kivipi? Kidude, unakumbuka kipindi unanitaka uliniambia nini?
Hata kama mke wangu, wewe mwenyewe unaelewa maisha tunayoishi nayo kwa sasa.
Yamekuweje? Kidude, unajua usinitanie.
Sikutanii mke wangu. Kiukweli maisha yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Wewe mwenyewe umekuwa shahidi. Maisha uliyonikuta nayo sio haya nilionayo kwa sasa mke wangu.
Sawa, hivyo ulifikiri kuniambia nini?
Okay. Hilo ndo neno. Yes. Nimepata wazo. Tena bonge la plan.
Plani gani tena hiyo mume wangu?
Mke wangu, mimi na tucheze kama mchezo kama mradi watu.
Mradi watu ndio nini? Mbona mimi sikaelewi?
Mke wangu, kumbuka pindi na kutaka, uliahidi hutonipinga kwa lolote. Uongo kweli?
Ni kweli.
Mke wangu, una muonekano mzuri. Mwanamke mwenye sifa. Kuanzia chini mpaka juu uko vizuri. Piga kimini, piga kibode, piga sendo mguuni, ingia mtaani. Mimi naamini kila kijana atakaye kuona lazima ashoboke na wewe. Akishoboka mlete humu ndani. Kama unavyonifahamu mimi kidogo mbabe. Misuli nini? Piga roba tunachukua chetu, au sio?
Mume wangu, huoni kuwa hii ni hatari?
Hatari?
Ndio.
Hamna hatari yoyote hapo mke wangu. Kuna watu wanafanya kazi za hatari, sio hii. Alafu hatari vipi? Mtu kajichanganya mwenyewe kaingia ndani. Tunachukua chetu.
Sawa, nimekuelewa.
Sasa basi, kwa kuwa umekubaliana na ombi langu mke wangu, mimi naona hii kazi tuifanye kesho.
Poa basi, nimekuelewa.
Okay, na ndio maana nakupenda mke wangu.
Na mimi pia.
Okay, basi kwa sababu Huu muda nataka niwe kwa rafiki yangu mmoja ndio tunaenda kufanya naye kazi asubuhi na niambie nirudi tena jioni.
Basi poa. Safari njema, kumbuka kurudi nyumbani mapema.
Ah, tena kwa ajili yako mama. Nitajitahidi sana kuwahi.
Haya.
Asante.
Kaka, kaka.
Mimi
Ndiyo. Samahani kaka.
bila samani
Mimi naitwa Bia Mbili, sijui mwenzangu unaitwa nani?
naitwa Mbakaji.
Bakaji?
Ndio.
Una jina zuri.
Nadhani ni utulivu wa wazazi wangu.
Okay, tuachane na hayo. Kiukweli kakaangu, nimetokewa kuvutiwa sana na mapigo yako.
Kawaida yangu. Naona jikanyaga kanyaga sana. Kwani ulikuwa na shida gani? Funguka kusikiga mtoto.
Mimi
Kumbe naongea na nani?
kiukweli kakaangu, nimetokewa kuvutiwa sana na hiyo simu yako. Nifanye nini ili niweze kumiliki simu kama yako?
Ah, hilo tu dadangu.
Ndiyo.
Ondoa shaka. Ukiwa na mimi haya yote utapata.
Kweli?
Ndiyo.
Sawa. Sawa. Nimevutiwa sana na maneno yako. Naomba nikupe zawadi.
Zawadi iko wapi?
Ndiyo. Nifuate.
Poa.
Karibu sana.
Asante sana. Sasa mtoto, nadhani tayari tumeshafika kwenye ulingo wa kifo.
Ulingo wa kifo ndo nini?
Ndiyo. Acha papara mlembo, hiyo ni misemo ya watu wazima.
Acha kunitisha bwana.
Nadhani muda wenyewe ndio huu hapa.
Sawa.
Ulingo wa kifo. Kijana, naona unataka kuwa nabii wa pili. Ni Yesu pekee aliyejitabiria kifo chake. Tulia hapo hapo. Kijana, umepotea njia kweli kweli.
Kama unawajua watu wenye roho mbaya, mimi ndio bosi wao. Nina roho mbaya, shetani akasome. Tena nina roho chafu. Aliyonirithisha roho hii ni babu yake na shetani. Sasa kabla sijakugawanyisha vipande vipande, vua kila kitu weka pale. Tulia huko. Vua kila kitu weka pale. Vua vua. Fanya haraka. Unafanya kuniigizia kwenye jumba la sanaa. Vua vua vua. Wewe tulia. Unatoa nini? Unatoa nini? Weka kila kitu pale. Weka kila kitu, nitakukata panga mimi. Weka kila kitu. Shuka chini. Shuka chini hapa. Nakwambia haya, potea. Potea, mbavu. Babu. Wake za watu mnachukulia hizi hizi tu eti. Allah! Nipo tena kukukiri mimi. Eh, bo. Twende chumbani na wewe. Twende huko.
Mume wangu, kumbe wewe ni katili kiasi hiki.
Ha, mama nikwambie, maisha mengine yanahitaji ukatili na umafia na nguvu unapotaka kutoboa. Ah, umenifurahisha sana. Ah, huo ni mpigo mmoja. Najua ulikuwa unapenda sana kumiliki vitu kama hivyo, uongo?
Kweli.
Sasa hebu niombe mate kidogo.
Ah, nimeshachoka mimi.
Ah, sijali. Natumia mwenyewe. Laki 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9. Nimechoka kuhesabu. Milioni 1,400,000.
Mume wangu, hizo zote zimetoka kwake.
Nimekuambia mtoto tulia tupige pesa, na wewe upo nge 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 nge. Koma itakutoa.
Mume wangu, kwa hiyo umekasirika?
Utani huo. Nimekupata vizuri sana mke wangu. Naomba nijipumzishe mara moja hapa chumbani. Andaandaa chakula basi, maana njaa inauma kweli.
Haya, poa, usijali. Kaka. Kaka.
Mimi?
Ndio.
Halo? Ya, vipi pesa zangu umeshaweka kwenye akaunti yangu? Ya, nashukuru sana. Hebu kata kidogo, kuna simu na ingia ingia hapa. Yes. Eh? Vipi, mzigo umeshafika hapo bandari? Ya, nashukuru. Naomba unisubirie, nitafika ndani ya nusu saa. Ya, piga kazi dogo, ndo maana nikutoa kijijini.
Samahani kakangu, ningependa tufahamiane. Mimi naitwa Biambili, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Kafioli Big Boss.
Wow, wapi unaelekea?
Vipi kwani? Kuna tatizo?
Ndio.
Mhm.
Kiukweli kakangu, nimetokewa kuvutiwa sana na wewe. Tafadhali kakangu, ningependa unipe nafasi niwe na wewe walau kwa siku ya leo.
Una uhakika na unachokisema mrembo? Una uhakika na unachokisema?
Ndio.
Geuka tuone. Wow. Kiukweli huyu mtoto amejaliwa. Kama ni uzuri tu, Mungu amemjalia. Watoto kama hawa Huwa siwaachii.
Vipi kaka, mbona hauongei?
Nimefikwa na taarifa mbaya kweli kweli.
Taarifa gani tena hiyo Kafyoli?
Mende kafa amesimama.
Kafyoli, acha utani bwana. Vipi, ombi langu limekubaliwa?
Ndiyo.
Twende basi jamani.
Wapi tena mrembo?
Nyumbani kwangu.
Huna mme?
Sina jamani. Kafyoli, kumbe mwoga.
Okay, sawa, twenzetu.
Poa.
Hapa ndipo naishi.
Ndiyo.
Mbona pako rafu sana?
Sasa mimi nitafanyeje?
Okay. Sikia mrembo. Leo nina kikao muhimu sana sana na wafanyabiashara wenzangu. Kwa hiyo tufanye faster kidogo.
Kafyoli, kwani ni wewe tu?
Okay.
Kafyoli, nini hii?
Vipi kwani?
Makovu. Ona, ona, ona. Yemwe, yemwe, yemwe.
Sikia mrembo, nikajua umeona kitu cha kutisha, kumbe ni makovu.
Ndiyo.
Sikia, makovu haya yana historia yake. Kila kovu naloliona hapa lina historia yake. Huwa nikifumaniwa na mke wa mtu lazima niue mmewe. Na wewe kama kame kako kapo humu ndani, takafinyanga finyanga takanyonga. Unaogopa nini? Sikia mrembo, sogea hapa eh? Ah, mrembo, asante sana. Kiukweli unajua mambo kama mtoto wa Tanga.
Asante.
Poa, nisipoteze muda, mi naona niondoke sasa. Tuache.
Kidude. Kidude mume wangu umefly, si ndio? Oh, akija mwanaume humu ndani nitamshika hivi, nitamfanya hivi. Kidude, wapi umeniweka? E Mungu, naomba unirehemu mimi kwa hili janga lililonipata mimi. Sura yangu nitaiweka wapi jamani?
Mke wangu, naomba unisikilize.
Mke wangu ndo kamnyama gani? Umefly, si ndio?
Hapana.
Hapana, kwa hiyo
Naomba unisikilize mke wangu. Hasira nilizokuwa nazo pindi yule mpumbavu anaropoka ropoka humu ndani, nitaka nijitokeze, na ningejitokeza tu ningeshamuua zamani sana. Alafu mke wangu, ni jambo la kumshukuru Mungu, huyu mjinga mjinga ameondoka peke yake, hajaondoka na wewe. Sasa basi, kwa kuwa imekuwa hivi, mimi naona tubadilishe biashara nyingine, au unasemaje?
OVYO.
Mke wangu, mke wangu, he, yamekuwa ya tena. Mke wangu, mke wangu. Sasa mimi ningefanyeje? Mtu tena ashasema kila kovu ina historia yake. Ina maana hata mimi nataka niweke niwe historia. Haiwezekani. Maji yakimwagika hayazoleki. Na ukilazimisha unakunywa mchanga. Potelea mbali.